Kwanza habari kwa ufupi. Mahakama ya Uholanzi watia hatiani wahusika wa ajali ya ndege ya Malaysia iliyowaua watu 298. Rais wa China aonya kuwa kanda ya Asia Pacific haipaswi kuwa uwanja wa mashindano kati ya mataifa makubwa. Na Urusi yazidisha mashambulizi ya vituo vya nishati nchini Ukraine. Habari kamili. Kiev. Ukraine imesema Urusi imeshambulia mitambo mikubwa ya nishati ya Ukraine pamoja na kiwanda kikubwa cha kuimarisha maroketi katika wimbi jipya la mashambulizi ya makombora. Serikali mjini Kiev imeyataja mashambulizi hayo kuwa ni ugaidi. Milipuko imehanikiza miji kadhaa ya Ukraine ikiwa ni pamoja na mji wa kusini wa bandari wa Odessa, mji mkuu wa Kiev, mji wa kati wa Dnipro na mkoa wa kusini mashariki wa Zaporizhzhia ambako maafisa wamesema kuwa watu wawili wamefariki. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ametuma video ikionyesha mlipuko mkubwa katika eneo la Dnipro. Watu 15 wamejeruhiwa katika mji huo, watatu wakiumia katika mji wa Kharkiv na mmoja amejeruhiwa huko Odessa. Urusi iliyoivamia Ukraine mwezi Februari imezidisha mashambulizi dhidi ya vituo vya nishati vya Ukraine katika wiki za hivi karibuni. Amsterdam. Mahakama moja nchini Uholanzi imewatia hatiani raia wawili wa Urusi na mmoja wa Ukraine kwa mauaji ya watu 298 waliofariki dunia mwaka 2014 katika ajali ya ndege ya Malaysia ya MH17 huko nchini Ukraine. Jaji aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo Hendrik Steenhuis amesema kuwa ushahidi uliotolewa na waendesha mashtaka katika kesi hiyo iliyodumu kwa zaidi ya miaka 2 umethibitisha kwamba ndege hiyo aina ya Boeing 777 iliyokuwa ikiruka kutoka Amsterdam kwenda Kuala Lumpur iliangushwa na kombora la Buk lililorushwa na waasi wa Ukraine wanaoungwa mkono na Moscow mnamo Julai 17 mwaka 2014. Hakuna mshtakiwa hata mmoja aliyefikishwa katika kesi hiyo iliyoanza mnamo Machi mwaka 2020. Mlipuko na ajali hiyo ya 2014 vilitokea wakati wa mzozo kati ya waasi wanaoiunga mkono Urusi na vikosi vya Ukraine. Serikali mjini Kiev imeipongeza hukumu hiyo huku Moscow ikisema inaifuatilia kwa kina.